Karibu tena. Na tukisonga mbele kwenye taarifa ni kwamba mchuuzi wa barakoa aliyepigwa risasi na polisi hapo jana bado yuko hai. Kijana huyo wa miaka 22 alifanyiwa upasuaji na kutolewa risasi hiyo. Hebu tusikize taarifa kutoka kwa wazazi wake na wachuuzi wenza nje ya hospitali kuu ya Kenyatta.
Aajibike, wapolisi wote wawajibike juu hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu, na ni mtu ameaso kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo, na amesomesa, ametumia mambo mingi, amepitia kwingi. Na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo, saa ingine umekimbia, umegongwa mahali, umekaa wiki mbili kwa nyumba ukimtafutia tu. Kwa hivyo unasikia uko na uchungu mingi, na huyo karao amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali.
Na ni kitu gani ungependa kuambia serikali kulingana na hali ya mtoto wako?
Mi serikali naweza waambia vile wanafanya wafai kufanya namna hiyo, juu mtoto ni mtoto kama hao hao pia.
Mzee wangu, naomba kuuliza wakati.
Clearly, when you look at the video, there's ultimately no reason why that boy was shot, other than to intimidate the public that this can happen to you, stay away. There was no reason why the boy was not armed. He had even moved away from the street and was hiding in a corner. So I think the whole purpose to me was just to intimidate the public, and I pray that Kenyans should not be intimidated. Kenyans should come out in their numbers to make sure that we fight back, we liberate our country, and we consign these criminals where they belong, including the governor of Nairobi, the police command. And from a few days ago, I've been calling that the entire police force should be disbanded. We begin afresh because it looks like the road goes so far.
Hapa ama hapo pale Nairobi jana ni mambo ya kusikitisha sana kuona ya kwamba mchuuzi ama hoka ni mtu tu anaenda anapigwa risasi akifanya kazi yake. Na kwanza kabisa mjue huyo mchuuzi babake pia ni memba wetu, ni hoka pale Railways, na akiwa hoka pale Railways, kijana yake ni hoka bado pale Mr Price pale pale ya Tom Mboya, anakuaga hiyo area. Kuona ya kwamba ati kwa sababu sisi we live from hand to mouth, kwa hivyo huwezi sema ati ile pesa ulipata jana ndio utakula leo. Sasa ndio unaona huyu hata kama anauzaga earring na kitu ingine na hizo vitu za urembo, ile wakati kuna tear gas huwezi uza hizo earring. Anatafuta ile kitu ambayo itampatia riziki ya hiyo siku, na ndio alitafuta hizo barakoa ama mask na akaenda kuuza. Kuona ya kwamba sasa polisi tu wanampiga tu risasi in broad daylight. Hapo we condemn that act, na tunasema tunaomba, tunaambia serikali hapa sio ile mambo ambayo tunasemaga hatujui ama we want justice for Boniface Kariuki Mwangi and nothing less than justice.